Zifahamu changamoto ambazo zinawakumba mapionea wengi wanaoingia kuchimba sarafu hii. Karibu. Mwandaaji wako ni Kevin Tija na msimulizi wako ni Gibson Madu. Pi ni sarafu kama sarafu zingine ambazo zimepata kuwepo ulimwenguni mara baada ya mapinduzi ya nne ya viwanda kutamalaki ulimwenguni. Mapinduzi ya kwanza yalikuja yakapita, mapinduzi ya pili yakapita na kumwandaa mapinduzi ya tatu, aliyemwandaa mapinduzi ya nne. Mapinduzi ya nne yakachochewa na internet, na sasa tunayaona yakishamiri na kutaradadi. Wengi wetu wamekaa kupuuza na kuhisi kwamba hawapo na nafasi ya kupambania fursa za mapinduzi ya nne ya viwanda. Sarafu za kidigitali nyingi sana zimekuja na kuwapa tumaini kubwa sana. Wengi wamezitegemea na kuamini zitakuja kuwabadilishia maisha katika nyakati zao za usoni. Miongoni mwa sarafu hizo ni sarafu ya Pi. Sarafu ya Pi, tofauti na sarafu zingine, ni sarafu ambayo haiwezi kupatikana kwa kutumia pesa zako za mfukoni, za serikali zilizopo benki na mahala popote pale, bali utumie pesa hizo za serikali kununulia kifaa ambacho ni simu janja, na simu hiyo janja ikusaidie kuzikusanya sarafu hizi za Pi. Hali hii ni tofauti na sarafu zingine ambazo unaweza ukazipata kwa kuzinunua kwa kutumia sarafu yako ya serikali uliyopewa. Zifuatazo ni changamoto katika kupata sarafu hii. Changamoto ya kwanza, sarafu ya Pi hutakuja kuinunua mahala popote pale. Ukiinunua leo na kesho, akaunti yako itakuja kufungiwa kufanya miamala miaka 100 ijayo. Ndani ya akaunti yako huko kuna wallet. Wallet hiyo ndio itakayotunza hizo sarafu. Kwa yeyote yule anayenunua na kuuza, basi atapashwa kufuata utaratibu uliowekwa. Kwa yeyote yule atakayenunua, basi ainunulie bidhaa. Atakayeitumia basi aitumie kulipia huduma. Lakini atakayeitumia sarafu ya Pi kununulia fedha zingine za serikali, huyo hana bahati. Changamoto nyingine ni uelewa wa mtu mmoja mmoja. Watu wengi wamegoma kabisa kujibidisha na kujishughulisha, kuisumbua akili na kuichosha. Wao wanataka waelekezwe mwanzo hadi mwisho. Changamoto hii ina madhara makubwa kwa sababu leo hii unataka uelekezwe, ufanyiwe kila kitu. Nyakati zitafika mahala ambapo mtandao mkuu wa sarafu ya Pi ukiachiliwa, watu wanaoelewa wataanza kuwa bize. Wasioelewa waliozoea kutumwa na kuagiza ndipo watakapoanza kutafuta wafundishwe na waelekezwe. Hapo ndipo watakapokutana na matapeli na wajanja wa mjini watakaoweza kuwaelekeza, huku wakitafuta dirisha na mlango wa kupenya waingie ndani ili wakombe hazina iliyoko ndani. Kaa hapo, usikubali kutapeliwa. Jifunze leo, walimu wapo, utaelewa na utajua namna ya kuendesha akaunti yako. Changamoto ya tatu iliyopo kwa mapionea wanaochimba sarafu ya Pi ni imani potofu. Mapionea wengi wanaamini kwamba sarafu hii ya Pi, kutokana na kutabiliwa kwake na kusemwa kwake kwa bei ambayo imependekezwa na wachimbaji, basi sarafu hii inajaribu kuhusishwa sana na roho za giza, mashetani, mpinga Kristo na masuala mengine kadha wa kadha na kede wa kede. Ama kweli roho ya umaskini ikitamalaki katika ukoo, basi mtu ataikumbatia vile anavyotaka. Changamoto ya nne ni watu kutokuzingatia kuchimba kwa wakati. Hii nayo ni changamoto kubwa ambayo imepelekea watu wamejiunga miaka 4 iliyopita, lakini wamechimba siku 100, siku 200, lakini mtu alijiunga miaka 4 iliyopita. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo imechochea katika maeneo kadha wa kadha Pi zao zilizokusanywa kuwa kidogo sana ukilinganisha na maeneo mengine ulimwenguni kote. Itakumbukwa kwamba zaidi ya mataifa 230 wanaichimba hii sarafu kupitia wananchi wa mataifa hayo. Utofauti wa kiwango cha Pi ndani ya taifa hili unatofautiana kwa sababu ya bidii, jitihada na shauku wananchi wanaochimba hizo sarafu katika mataifa yao ilivyo. Hii ni miongoni mwa changamoto ambazo zinapelekea Pi kupata shida sana. Changamoto nyingine ni kuwepo kwa kizazi cha cryptocurrency na blockchain cha kwanza. Sarafu ya Pi inajaribu kutofautisha matabaka mawili. Tabaka la kwanza ni kizazi cha sarafu za kidigitali na teknolojia ya blockchain cha kwanza, ambacho ni kile ambacho kimekitwa katika kuifahamu Bitcoin, mitandao yake na sarafu zilizokuja kujengwa baada ya pale na namna zilivyoishi tabia ya Bitcoin, zikiifuata Bitcoin katika majira yake ya kupanda na kushuka na kutengeneza faida kwa mtu, taasisi na mataifa kwa ujumla. Kizazi hichi chenye uelewa huu ni kizazi ambacho kimekariri na kuamini kwamba hakuna sarafu ambayo inaweza ikachimbwa kwa kutumia simu. Ama kweli hata watu maarufu nao wanakuambia chevu, nenda ukamsikilize Bongozozo kuhusiana na Pi atakachokwambia. Don't waste your time. Kawatafute watu nguli na maarufu kama Sajef, nenda ukamuulize nini maana ya Pi. Hata kwambia jambo lingine zaidi ya kukwambia kwamba Pi ni mavimavi. Kizazi hiki cha uelewa wa kwanza wa sarafu fiche za kidigitali watakwambia sarafu pekee ambayo ni thabiti na imara ni zile sarafu zinazochimbwa kwa kutumia nodes, yani kompyuta. Changamoto hizi zimepelekea Pi kuwa sarafu ambayo imefikiwa na kuchaguliwa na wachache. Changamoto nyingine ni elimu ambayo mtu mmoja mmoja ameipata ikilinganishwa na pale alipotokea na kuchimbukia yeye. Wapo watu wanaoamini kwamba sarafu za kidigitali ni utapeli na wala sio fedha. Wao wanaamini kwamba fedha pekee ni zile zinazotafutwa kwa wao kufanya kazi ngumu za kutoa jasho na wengine kufanya kazi za ajira. Hapo sasa ngoja nisiseme, maana wapo wasomi ambao wamekaa kila kukicha, wako bize sana kuamka alfajiri kwenda kazini, kurudi usiku kufika nyumbani, hata muda wa kulea watoto hawana. Watoto wanalelewa na dada wa kazi, huku malezi ya mama na baba wakiyapata siku ya weekend peke yake. Wanasahau kwamba taarifa pekee ndiyo kila kitu ulimwenguni. Kumbe ukipata taarifa unakuwa na nguvu na ujasiri wa kujua ni wapi kuna kona na siri fiche. Pata taarifa wewe ili uweze kuleta mapinduzi katika jamii yako, familia yako na taifa lako kwa ujumla. Ni nini kifanyike ili tuweze kuondokana na changamoto hizi? Basi tusisubirie kuwa watu wa kushuhudia pale tunapoona ukweli wa jambo tulilolisikia miaka 5 iliyopita. Maana hadi maandiko yanasema, heri wale wanaoamini bila kuona. Kumbe kuna faida kati ya muamini ambaye yupo tofauti na yule Tomaso. Kumbe kuna tofauti sana na yenye faida kati ya muamini, wanafunzi wa Yesu waliokuwa tofauti na Tomaso. Usiache kufuatilia makala zingine zinazoendelea kupitia TV yako ya Simulizi Dhahiri inayoandaliwa na Kevin Tija na kusimuliwa kwako na Gibson Maduhu. Karibu sana.